Hodi. Hodi, hodi, hodi.
Akaniambia, umecheki, mi kuna vitu zingine.
Nini bwana unabisha kwa fujo kama mwenye nyumba bwana? Majigambo mengi ya nini sasa mzee? Haya, karibu ndani.
Unajua kijana, mimi nilikuwa napita tu, lakini nikasema wacha nipumzike tu hapa kidogo kwa mguu wako, na pia nikufungue akili zako kidogo kijana wangu.
Hodi yako naisikia tu imejaa harufu ya majigambo. Haya, karibu mzee wa historia, karibu kiti tu, karibu kae. Hapa ni nyumbani kwa kila mtu, hata wenye vipara wa fikra.
Unajua kijana, mimi nikiwa umri wa miaka kama hii yako, nilikuwa nalala na wanawake wengi mpaka usiku nikiota naota harusi. Na nilikuwa simba, simba, simba wa kijiji.
Ati simba? Ama masikio yangu yanataka, lakini simba gani huyu? Simba anayekula kila kitu, simba anayekula mizoga, simba anayewinda kila mnyama bila mpango. Simba kama huyu anahitaji kufumwa tu mshale wa magonjwa, sio sifa, sio sifa kabisa hizo.
We, sema nini bwana? Nilikuwa najulikana, nilijulikana kila mahali. Nilikuwa na watoto wengi mpaka sehemu zingine hata sijawahi kufika. Nilikuwa na uzito wa wanaume. Ah, cheza bwana.
Uzito bila akili ni mzigo kwa jamii, mzee wangu. Samahani kwa kusema hivyo. Na wewe ulikuwa huna ndoto, bali umekuwa majuto ya moto kwa watoto wa wenyewe walioteseka.
Ah, eti nini bwana? Mimi nilikuwa na mabinti wengi warembo, walikuwa wanapanga mstari wengi, wengine wananiletea chakula, ujana wangu, wengine wananiletea matunda. Jamani, mbona uzee? Wasema nini bwana?
Kisha wewe ukawalisha majuto tupu. Wengi wao walilia sana, Wakasaga meno, kisha wakakusahau, Mpaka jina lako. Mzee, hizo si sifa, hiyo ni historia ya uharibifu tu. Unanielewa mzee? Mzee, upendo haupimwi na idadi ya miuno uliokunja au idadi ya bendera ulizoshusha au idadi ya uke ambao ulizamisha ume wako, bali thamani ya moyo mmoja. Ukilala na wanawake 20 na ukawa baba wa majuto 19, heri kabisa, heri ina heri kama hungelala nao.
Wewe unaongea tu kama shehe tu, hujui utamu wa kuchezewa nywele na mwanamwali, hujui utamu wa kuingia kisimani kunywa maji, hujui utamu wa wanawake.
Vijana wa leo bure sana. Sikitika sana.
Sitaki utamu wa shetani aliyevaa sura ya raha. Sitaki kuonja mili nikiiba amani, eh? Na mimi nitatafuta mwanamke huyu mmoja ambaye mzee wangu moyoni mwake ni makazi ya hekima.
Tuchabie mwanao, mwambie huyo mzee acheze na uji, aache kucheza na roho za watu, au nimletee dengu kama bado anasumbuliwa na ujana. Mzee mpumbavu huyu tu, hana akili huyu.
Wow, mama yako ni kama CCTV za mtaani, anaona mpaka roho za watu.
Mzee wangu, karibu unywe ubarikiwe. Lakini kabla ubarikiwe na uji, wacha ubarikiwe na hekima kidogo mzee wangu. Mzee bila hekima ni sawa na jogoo wa kienyeji aliyepotelea sokoni, ni hasara tupu.
Umenifungua macho kijana. Hii dunia leo haitaki kelele, inataka hekima.
Mzee, umri ni miaka tu, ila busara ni thamana ya roho, na ukizeeka bila busara utakuwa mzee wa miaka tu, ila si mzee wa heshima. Unaelewa mzee?
Ni kusema kweli kijana, leo nimerudi mtoto na kesho nitaamka mpya kabisa. Umenipatia elimu na nitaizingatia sana kijana wangu. Mama kweli.
Haleluya. Shabana shikarabubububu zakarabashaya. Watu wa Mungu tumefika. Roho Mtakatifu wa Bwana.
Sasa huyo nani anakuja kwa nyumba yangu na fujo na kelele kama kimbunga cha tsunami?
Rikandarabusakardarabuzaya shakandarabububu sakandarada baba shukuru sukuru baba. Baba, tumeingia kwa heshima, kwa ufunuo, kwa kiwango cha juu cha roho. Rikandarabusa kashakandarabababashatatatatatata. Ujambo mchungaji wa vumbi.
Roho wa Bwana ananena nami. Roho anasema kuna ugali wa jana umelewa bila kuombewa. Yes. Glory to Jesus. Ugali hauna mapepo Bwana. Mapepo yako kwenye hiyo akili yako hiyo. Tapeli wewe. Ndugu mzee, nimekuja na mafuta kutoka Getsemane, mafuta imported. Haya nikikukupaka, nikikugusa nayo mpaka nywele zako zitatubu. Haleluya. Oh, naona umekuja na kizunguzungu cha mbinguni.
Okay.
Haya mchungaji, karibu, lakini usipige upepo rangi sana, utachekwa. Watoto wako nje watakucheka. Ninaona mimi, ninaona kuna mwanamke mrefu, anavaa sketi fupi nyekundu, anaitwa Rehema Shikandarabosaya.
Naona unavuka mipaka sasa, umefika hapo. Wewe ni wa Rehema kweli? Wewe kijana.
Ndugu, huwezi ukajua Rehema ni kiroho. Roho amenionyesha kuna usiku ulilia usiku kucha na ukasema, mbona huyo kaniacha?
Toka hapa kabla nikuombee kwa staili yangu ambayo hautaipenda kijana, manake ni mahoa Jackie Chan. Nililia kwa sababu nilikanyaga sindano, wala sio mwanamke.
Rika tabusaka shika darobusa. Wow. Ndugu, unakataa neno la Mungu. Nakwambia usiku wa leo utalala na kuku watano bila usingizi. Rika shandarabusa kakakakakakatabusa. Maandiko yanasema ndugu, katika Isaya 3:15, kwa nini mnakandamiza watu wangu na wewe unakandamiza Roho wa Bwana? Soma pia Tito 1:10.
Wako wengi wasiotii wanapotosha watu, mmoja wao ni wewe.
Na kulaani kwa jina la Yeriko na Mama Mante, utaamka kila usiku na utapata slippers moja imepotea. Shika rabu saka robu wo.
Na kwa jina langu na akili ya masomo ya klasi ya 8 na kufukuza wewe, toka. Hayo ndo maji ya baraka ya kweli. Nenda kapata ufunuo wa kuogopa nyuki.
Urikandarabusa karatatabusha, anafukuza mtumishi wa Bwana. Rikandarabusa kandarabushaya. Kandarabusandarakasakudurubushanda. Ee Baba, haleluya. Utu jioni ya leo nimerudi tena na vazi la upako, kaptula ya milimani, koti la Sinai na kola ya Yeriko. Shikarabosantarabuya.
Hai. Sasa huyu ni nani tena jamani? Mungu wangu, Mungu, hawa watu ni watu wa wapi? Huyu sasa anavaa kaptula kama ya dereva wa pikipiki wa kiroho. Hawa walitoka wapi? Mungu wangu.
Oh, shaka shaka shakarabu sakatarabu ki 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 ka la fo ka to ro sa ta poko paka tiki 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 ta ta ra. Oh, ha. Nimeitwa na sauti, nimeona kwenye ndoto ulifukuza na kukemea mpakwa mafuta wa Mungu. Sasa unaumwa, unalazwa kwa maumivu ya kiroho.
Maumivu yangu ni ya mafua tu kijana, sio ya mapepo. Mapepo iko kwa hiyo kaptula yako hiyo. Hiyo kaptula yako hiyo ndio ina mapepo.
Oh, yeah.
Na kuamuru wewe shetani, toka, mtoke mtu huyu kutoka kichwani hadi kwa miguu, toka, risha, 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 toka sasa, toka sasa.
Lakini we kijana una michezo sana, we ni mpumbavu sana. Sasa mafua ndo unakemea na kupaka mafuta. Mimi unipaka mafuta uko ni kukemea, ni upako huo au ni sarakasi tu za runinga bwana? Wacha mchezo.
Roho wa Bwana ananena nami sasa. Tunavyokaa hapa, Roho wa Bwana ananena nami, ananiambia, oh teacher, kama unataka utakaso, kama unataka kupona, toa sadaka, panda mbegu ya utakaso, shilingi 5,000 cash au lipa na M-Pesa. Kama unataka utakaso, unataka kupona, panda mbegu.
Kijana utaniua wewe, ati utakaso wa M-Pesa, utakaso wa M-Pesa. Kwani wewe ni mchungaji ama? Lakini wewe ni mtoza ushuru, wewe na Zakayo kundi moja.
Rantaka rintarabu sakasha.
How are you?
Ndugu, nitakunyunyuzia, nitakupaka haya mafuta ya Betheli ambayo yametakaswa na kubarikiwa na watoto wa Sunday School, na utapokea uponyaji wako sasa.
Kijana, hebu kaa kando. Hayo mafuta yako yana harufu ya viazi tu, sijui yalipika chips, sijui yalipika viazi karai. Mimi nahitaji Panadol, nahitaji Piriton, nahitaji dawa bwana, sio saladi ya kiroho. Nyinyi mbona mmepotea bwana, hamuelewi mambo vile yanavyoenda. Wachungaji gani sasa nyinyi?
Mzee, umenikataa, umenitusi. Sasa nakuambia usiku wa leo
My Lord, I wonder.
utaona mapepo wakicheza cheza na kuruka na kucheza na kuimba juu ya dari yako.
I wonder.
Usiku ya leo nakwambia ndugu, utanikumbuka, utaniita ukiwa unalia na kutetemeka, manake usiku wa leo utaona ngoma na mapepo.
Wewe ni mchungaji wa maneno matupu. Kaptula yako ni sinema tayari, kola ndo vitimbi na vihoja kabisa. Sasa wewe utaniambia nini bwana?
Ndugu, wewe hujapata kuyasoma na kuyaelewa maandiko. Neno la Bwana linasema, na nataka uelewe, usimkatae nabii, usimkatae mtumishi wa Mungu, usimkatae mpakwa mafuta wa Mungu kwa sababu ya mavazi yake.
Hapana, simkatai nabii kwa sababu ya mavazi yake, namkataa huyu nabii kwa sababu ya ujinga na upumbavu wake. Siwezi kubali upumbavu kama huu, ujinga huu.
Oh, Baba, takase mtu huyu Bwana, takasa jagi hili lake Bwana. Oh Bwana, takasa hata sufuria yake Bwana, vyombo vyake anavyotumia Bwana, maji haya anayokunywa Bwana, yafanye kiti chake kitanda Bwana. Oh Yesu, Yesu, Yesu.
Wacha kupakapaka vitu vyangu mafuta yako yasiyoeleweka.
Toka hapa kabla niinuke hapa na nikuvunje na nikuponye kwa staili yangu. Naweza kukuombea kwa staili yangu mimi. Toka.
Ndugu, umefukuza neema ya Bwana na mbingu imefungwa juu ya paa la nyumba yako. Shikanarabusaka riswa. Ndugu, utanikumbuka, iko siku utaniita hapa ukiwa unalia. Tapanda mbegu.
Kwenda tu huko bwana. Wewe ni mchungaji tu wa sarakasi na vitimbi. Ukirudi hapa wakati ujao, kuja na listi zako za sadaka bandia. Tapeli tupu wewe.
Urikandarabusaka wakiwafukuza kung'uteni mavumbi na watawakumbuka. Nendeni rikandarabusaka shakandarabusa.
Toto mjinga sana wewe.
We, kwani hii ni trakta au ni ngurumo za gari hizi? Tanifanya nitoroke kazini. Chicha, wewe ni sinema ya bure wewe. Unakoroma mpaka kuku wa jirani wanaacha kutaga ndugu yangu. Naitwa na nani jamani? We.
We chuma, siku moja utakuja kuwa mtu ufungwe miaka 10 bure. Hujui watu wanatembea na magonjwa yao bwana. We vipi bwana?
Eti kukoroma ni ugonjwa? Wewe umejaza mitimbi tu kwenye mapafu.
Unajua nitakupiga kitabu chuma ndio uelewe. Hujui kwamba bwana nilikuwa naota nimeshinda gari, kisha wewe unaniharibia ndoto yangu. Umeniharibia mpango sana.
Eti gari? Gari ndo unaendesha kwa ndoto unakoroma hivyo ndugu yangu. Hey.
We, mapenzi ni sumu, maisha ni magumu, kila kitu kinaenda mrama. Nimechoka.
We kijana, unatazama chini sana utaona mchwa badala ya kuona matumaini.
Hebu acha kuniudhi mzee. Nani amekuita?
Kijana, mapenzi yamekuchoma moyo, maisha yamekukalia eh? Kama gunia la mahindi eh?
Mpenzi wangu ameniacha, sina kazi, kila mtu ananiambia siwezi.
Sikiliza nikwambie kijana, mimi nilikuwa kama wewe, nilimpenda msichana alikuwa anaitwa Pendo, nikamnunulia chipsi nikamnunulia zawadi, nikamwandikia barua kurasa 7 lakini akaniambia wewe ni kama ugali wa jana unashibisha lakini sikutaki.
Hmm? Alafu
Nikapagawa. Siku moja nikatembea uchi na nimechora moyo kifuani. Watu wakasema nimekuwa chizi, nimekuwa chizi, lakini nikaamini. Lakini siku hizi leo nina amani, sifuati kupendwa. Napenda maisha mimi, napenda maisha, napenda maisha.
Kwa hivyo unataka kusemaje mzee?
Nataka kusema moja, mapenzi ni kama mvua haiwachi kunyesha, sababu wewe hauna mwavuli. Pili, maisha ni kama ugali, ukikosa mboga unakula kwa chumvi. Tatu, usikimbie kivuli chako kijana, jua likitoka utakiona nyuma.
Mzee, una busara kuliko wengi wanaovaa suti wengi. Asante sana mzee, asante, nashukuru.
Kwa sababu kichaa wa akili anaweza kuwa daktari wa moyo. This is soya wisdom, home of wisdom.
Mapenzi ni sumu kama hujayazoea, yakikupiga utabaki unalia. Leo nataka nikamcheki yule mzee wangu kichaa. Juzi alinipigisha bonge bonge la story, yani alinisave sana ile kichaa. Yani lazima nimcheki mazee, nitoe shukrani. Sijawahi kutana na msee ana busara yani kama yani kichaa, lakini zile vitu anabonga. I say God ni msoma mazee, wacha nimcheki nikatoe shukrani.
Ah, we mzee chizi, bado uko tu hapa kichakani mzee wangu?
Ehe, yaani unanitukana mchana peupe, unaniita kwa jina la kihuni. We niite profesa, bwana daktari, mchambuzi wa masuala ya kiroho na kisaikolojia na masuala ya kijamii, sio chizi. Hilo ni jina la wasiotambua thamani iliyoko katika kichwa chenye nywele za miba.
Samahani profesa, sikudhamiria kukudunisha mzee wangu. Nimebadilika na mzee wangu, nimekuja hapa na kwa heshima na nimekuja kukushukuru kwa sababu ya yale ambayo ulinielekeza mzee wangu. Samahani sana, samahani.
Vizuri. Mtu anayejua samahani ana akili ya kujifunza. Siku hizi vijana mnaita daktari kichaa na mnamwamini mtu mwenye TikTok, mwenye filter.
Ah, profesa, ulinifungua macho. Yale uliongea na mimi siku ile nikiwa nalia, uliweka mwanga kwenye njia yangu profesa, na nimeamka. Profesa, mapenzi hayanishikilii tena, nimejisimamia na profesa, nimepata kazi sasa, najitegemea profesa.
Hongera. Umeacha kumwomboleza msichana yule aliyekuacha kwa sababu ya mtu wa boda. Siku zote mtu asiyemiliki nafsi yake humilikiwa na hisia za wenzake.
Nalikumbuka hilo profesa, na kila siku najiambia profesa alisema mtu ambaye anakupatia usingizi wa machozi, mtu huyo sio kukumbukwa, mtu huyo ni wa kusahauliwa kabisa. Ama si ndio profesa uliniambia?
Umekumbuka vizuri. Na pia niliwahi kusema siku zote usikubali kuwa kamba ya kuvuta moyo wa mtu. Hiyo kamba ikikatika, utabaki kwenye shimo la maumivu. Sasa wewe ni mtu mpya, lakini je, umeivaa silaha ya busara?
Bado najifunza profesa, na ndio maana leo nimekuja. Kwanza ni kupatia asante na kisha ni kuahidi kwamba profesa, nitakuletea zawadi na si chakula tu profesa, bali nitakuletea koti zuri la kijeshi ambalo litakuwa linakustiri wakati wa mvua kali. Kwa kweli unastahili heshima kubwa profesa.
Hilo ni jambo la busara. Nitavaa hilo koti nikihubiri huku kwenye miti ya miba mahali ambapo wasiojiamini wanapakwepa, lakini mimi hapa napaona kama darasa la maisha. Hapa ndo mafunzo ya maisha. Waoga wanakuogopa, wanahepa.
Aha, nitakuletea profesa, tena kwa heshima sana. Kusema kweli profesa, Na nitarudi tena na tena ili kuja kusikiliza busara zako. Alafu ningetamani Profesa, angalau uniandikie vitabu vya busara zako ili niwe navisoma.
Vitabu vyangu vimeandikwa kwenye mioyo ya wale wenye masikio ya kiroho. Siku moja nitaondoka mimi, lakini maneno yangu yatabaki. Na wewe kijana yangu Musa, ukiinuka usisahau walioanguka. Siku zote yule anayesahau vumbi ya kule alikotoka huzikwa na vumbi hilo siku ya mwisho.
Asante sana Profesa, nashukuru na nakutakia wakati mwema. Tutaonana tena Mwenyezi Mungu akipenda Profesa.
Kwaheri kijana.
Asante Profesa.
Kwaheri.
My girl is not letting you stay away from your girlfriend or your fiancé. I just want to show you how love is in actions.
I'm just here waiting for this guy. Kuna venye mse nimemkufia mbaya, like I'm just, he has just entered into my heart, into my nerves, like I just can't do without this dude, man. Yani nampenda huyu msee mbaya sana, nimemcrushia, nimemkufia, nimemfolia ile mbaya sana. I just wanna be associated with him. I'm so much into him. Oh my goodness. Yani huyu msee light skin, mali clean, mali safi, nasema mali safi. I'm just waiting for this guy here. I don't know if he's gonna come. But kuna venye nilijua tu I just know he's gonna come. And he's not going to disappoint me because oh, I just can't allow him to disappoint me as such. Kuna venye. Oh my goodness, you're here now.
Yeah.
Mambo.
Poa, vipi?
Nilijua tu utakuja. Ona venye unakaa vizuri. How are you?
I'm fine, baby.
Hey. Okay. You look good.
Thank you.
Your light skin naipenda.
Thank you. Nashukuru kwa kunialika. Na umependeza, nashukuru uko vizuri.
Thank you. Thank you.
Na nadhani tutakuwa tu ni mazungumzo ya kawaida tu, hakuna la ziada.
I ya kawaida, why you cutting me off? Ya kawaida aje? Like I'm just attracted to you. Si ya kawaida. I just have a crush on you and I just wanted us to have a talk. We are adults. Mbona unaogopa seriously? Just wanna tell you a lot about me and you also tell me about you. Kwani ni mbaya?
Unajua, unaweza nikubali nikuite crush?
Okay, haina shida.
Light skin.
No problem.
No, from the first day yenye mi nilikuspot, I just wanted us to have something. Niliona kwamba we ni mtu mzuri, unakaa mpole, mnyenyekevu. We can just have something. Like, mbona unaogopa? We can just have something between us.
Nakusikia.
Like, kitu tu mzuri, na si kitu mbaya. At least. Unanielewa nikisema to have something?
Kitu yani unamaanisha nini kusema?
Like, ukuwe tu somebody I love. Ukuwe tu somebody. Because that day I saw you teaching us in that class, moyo wangu tu ulisema now, This is the person. Huyu ndo mwenyewe. Unajua huwezi kataa
Oh,
kufuata roho venye inasema.
roho yako yani wewe huwezi kataa kufuata roho yako.
Siwezi kataa kufuata roho. I just want to follow what my heart says. Na kama moyo umekuchagua, I just be suffering nikijifanya I'm okay and I'm not okay.
Kipusa,
Naam.
kusema kweli wewe ni mwanamke mrembo sana,
Asante. Thank you.
na sitadanganya kwamba mwanamume yote mwenye akili zake timamu angetaka kuwa na mwanamke kama wewe.
Angekataa ama angetaka?
Angetaka kuwa na mwanamke kama wewe.
Okay, thank you.
Lakini Kipusa, naomba nikuvunje moyo kidogo.
Kunivunja moyo tena kivipi jamani?
Kipusa, kusema kweli wewe ni mrembo, wapendeza,
Asante. Mashallah.
lakini mimi na mpenzi wangu na siwezi kudanganya kwamba naweza kumsaliti
Uko na mpenzi?
kabisa, nampenda sana.
Mpenzi, mnaishi pamoja, mmeoana ama ni ndo najaribu kumchumbia vile?
Okay, ni mchumba wangu ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu sasa. Tangu hata nimeingia huku chuoni. Tumekuwa naye tangu ni muda sasa, na
Pole jamani.
kumsaliti inakuwa ngumu. Nakubali kwamba na nashukuru kwanza kwa kusema una mapenzi na mimi, lakini samahani.
Lakini bado hamja officiate ile, hamjafuata zile kanuni za dini na desturi za jamii. Kwa hivyo bado mwachumbiana. Kwa hivyo mimi jamani niko hapa na sibanduki. Naitwa Sibanduki. Nishakupenda, nishakupenda. Umenielewa jamani? Maana hii roho imekuchagua, inkupenda, ikutaka wewe jamani. Kwa hivyo ni hivi. Tutajibana hapo hapo na huyo mpenzi wako. Na yale nitakayofanya ni kwamba nitakupa mahaba ya kukata na shoka. Yaani unajua mahaba, mimi mwenyewe mwanamke wa Kigego yani. Mahaba ya kukata na shoka. Yaani naitwa Sibanduki, nakupa mahaba ya kukata na shoka, nitakupagawisha mpaka umsahau. Naitwa mpagawishi yani. Maana alichonacho ninacho mimi. Naweza kuwa nina kitamu hata kumliko. Hello. Ha? Kwa hivyo mimi nakupenda, na sibanduki. Nakaa na wewe jamani. Tutajibana hapo hapo. Utachagua kati ya mimi na yeye nani wa maana jamani. Kunradhi.
Unajua Kipusa, hayo maneno unazungumza ni maneno ya kweli kabisa. Lakini
Lakini nini jamani? Maana moyo unkuchagua. Na moyo ukishachagua jamani, unajua kuna shida katika ule upinganuzi wa akili na moyo. Na moyo ukitaka vyake jamani huwa wavitaka kweli.
nakuelewa kabisa Kipusa.
Kwa hivyo naomba tu uniwe radhi, unitafutie hata kama ni nafasi kidogo tu katika maisha yako, ili na mimi niweze kupata lile penzi ambalo nimelitafuta huku nje sijalipata. Natamani kulipata kwako jamani.
Unajua, kusema kweli yule mpenzi wangu ameujaza moyo wangu na sidhani kama kuna nafasi ameiacha.
Ndo nakueleza, amekujaza moyo, lakini nyinyi ni wanaume waweza kuwa wawili hadi wanne jamani. Kwa hivyo naomba tu nipe hata chembe chembe. Kama umempea 100% no, 99, naomba unipe ile 0.5% tafadhali. Nakuomba radhi tu, uweze tu kunipa ule muda mchache tu na nafasi kidogo katika moyo wako, maana mimi nimekupenda, nimeanguka katika haba. Crush.
Mimi nakuhakikishia kwamba nitakupa mahaba. Yaani mahaba yani yanayopita fahamu za binadamu. Wanielewa?
Unasema nini kama
Yaani nitakupa mahaba jamani ya leo, kesho hadi kifo kitutenganishe. Kwa hivyo jamani, naomba unipe nafasi katika maisha yako. Naomba tu.
Kipusa?
Naam.
Unajua unanifanya nahisi kama tayari nimeshatenda dhambi ambayo bado sijafanya, kwa sababu maneno yako yananigusa moyo wangu sana. Na zile ahadi ambazo unanipatia zinanifanya kwamba naanza kuhisi vingine. Usije ukanisababisha kweli nikakosana au nikamwacha mpenzi wangu, alafu kesho nao pia ukaniacha, ukanisababishia majonzi. Itakuwa si jambo la heri. Kwa hivyo maneno yako na yaambatane na matendo, kwa sababu ikiwa kinyume na hivyo utanifanya nimemkosea mpenzi wangu, na pia nitakuwa nimekosea moyo wangu, na tatu nitakuwa nimekukosa wewe. Kwa hivyo nitakuwa nimetaka vyote nikakosa vyote. Haitakuwa vizuri.
Naelewa. Mimi sina my objective, my goal is not letting you stay away from your girlfriend or your fiancé. I just wanna show you how love is in actions, na si maneno tu. So hautakosa, hautakuwa umetaka vyote na ukose vyote. Unaweza kuwa umetaka vyote na upate kimoja cha maana zaidi. Sijui kama wanielewa jamani. Waweza taka vyote alafu baina hivyo vyote viwili ukapata kimoja cha maana na cha kudumu. Maana nakwambia tu unipe hata chembe chembe tu, muda tu mchache tu ukuwe naye, lakini unitengee muda wangu na mimi vile vile. Maana pia mimi I deserve to be loved. I deserve love. Yeah. So, have you fallen for me?
Sawa.
Do you love me? Do you love me?
Okay, love you. Okay, nimekusikiliza na mambo yako nitayatilia maanani. Na kwa sasa nakuomba uniruhusu niondoke, ili mpenzi wangu kule nyumbani asije akashindwa kwani huyu kaenda wapi, kwa sababu nilikuwa nimemwaga natoka kidogo na inarudi. Kwa hivyo mambo yako nitayatilia maanani.
Asante.
Nitaona kama
Na ninaweza kupigia simu labda.
okay, haina shida, unaweza nipigia, lakini usinipigie nyakati za usiku.
Lakini niangalie wakati.
Piga tu saa 12 ya jioni iwe mwisho wa mawasiliano.
Love you. Mwah.
Baba, umetumia pesa za rent kununua pombe tena?
Na wewe unatumia muda wako wa homework kuntusi.
Nikutusi mimi? Mimi ni Google na wewe ni kabambe ya 207 bwana.
Mimi ni babako.
Aha, na mimi ndo consequences zako.
Wewe huwezi kunishinda maneno.
Ushindwe na pombe kwanza,
Hii nyumba ni yangu,
na harufu ya pombe nayo.
nitakufukuza hapa.
Anza kukufukuza chupa ya konyagi mzee,
Unaona ujinga?
na wewe unaishi ndani yake.
Wewe ni kijana mjinga sana.
Wewe nawe mzee wa regrets,
Wacha dharau,
acha ulevi.
nitachoma hiyo simu yako.
Na mimi nitasambaza picha zako ukiwa mlevi kwenye mtaro, kwenye wa matope, ukisema nimeacha pombe, sitaki ulevi. Nitazisambaza mtandaoni.
Toka hapa.
Bado sijalipa rent, hata usiwe na haraka.
Wewe niambie tu, unipendi, unitaki, unanichukia.
Sipendi vile pombe nakupeleka.
Baba yangu halisi huwa hapendi pombe, huwa anapenda chai ya maziwa iliyowekwa iliki. Basi. Ngoja nikate pombe. Hakuna haja, kata uongo kwanza.
Oh my God.
Jumbe, nimelewa sana Jumbe, nimetoka mbali, nimekuja kwangu, nimelewa sana Jumbe. Nyumbani ni nyumbani, Kuwe ni kwa bahasha au ni kwa matope. Nyumbani ni nyumbani, mwanaume lazima arudi nyumbani. Na mimi ni mlevi, mimi nalewa pombe, lakini silewi akili. Najua nyumbani kwangu, nimerudi nyumbani. Ah, ha. Buda, undo kudonjo, karibu base mzae. Nakuona umetingika, umetingika maji noma. Ah. Sasa mzae, maji ya kuoga yale baridi, kama huna hangover za kutosha. Ah, mbona leo utaniita Buda? Mimi nioge siwezi, siwezi kuoga mimi. Hata sauti yangu inaweza ikaosha dhambi zangu, ikaosha dhambi zako na ikaosha dhambi za mamako. Buda, acha chocha hiyo sauti yako, hata spika za Gikuyu FM zenyewe zimekataa kusikiliza. Noma, haiwezi make. Nitakufundisha adabu kijana. Hii dunia si ya kutwiti tu. Vijana wa leo mnafikiria twiti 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 twiti. Mimi nilikuwa mwanaume kabla hata Google haijazaliwa. Buda, ha, unataka kunivunja rib zamani eh? Yaani unadai wewe ulikuwa bazuu hata kabla tenjezi anze kuwekwa mapassword. Ah, yenyewe wewe kweli wewe ni msoo, wewe ni mzee kweli. Mzee yako haikuanza leo, kumbe ilianza jana. Tulia kijana, babako ni simba, babako mimi ni simba. Buda, wacha kunibeba wana, ati wewe ni simba. We zae, wewe ni kati ya Kitengela unakula ugali kwa chupa mazi. Ah, huwezi niambia kitu wewe, hapana, we si lion. Ngoja nikuonyeshe sasa, ngoja nikuonyeshe, ngoja nikuonyeshe pombe tamu. Wacha nikwambie Buda, Hiyo chupa unagonga sio solution. Wewe problemu yako hata kalkuleta haiwezi nyoosha. Mwanangu, nisikilize kwa makini. Mimi kunywa kidogo kidogo tu ya kupiga baridi, na hiyo baridi yako imekuchapa design, hata umesahau jina la mokoro. Si fresh Buda. Yupi sasa? Yule wa kitanda cha kulia ama unasema yule wa kitanda cha kushoto? Wewe achana na ite mtei, achana na pombe kabla mzinga ije kuwa best man kwa mazishi yako. Umenionea mwana, mimi siwezi acha pombe. Ndoa yetu ni kama imefika mbali. Ah, siwezi. Buda, so huwezi acha teni, umependana nayo noma kiasi kwamba hutaki kusikia stori za mokoro. Sasa acha nikwambie mzee, wewe achana na mam akae na pombe yako.
Alafu mimi grupu ya familia na sepa. Sawa buda. Ah, Kombo. Guess what?
Usiniambie umeokoka Kombo, ama umeshinda jackpot ya kubeba maji. Tuingie dili.
Nimepata mrembo na niko serious this time, naoa na settle kabisa.
We banda, sisi single tunalia stress na supu ya maharagwe. Sasa unataka kujibebesha mzigo wa sufuria. Wacha mchezo bwana.
Huyu wangu ni tofauti, ni tofauti kabisa, usimfananishe na wengine. Wangu ni tofauti.
Wa tofauti. Mwanaume akisema hivyo, huyo mrembo anakuja na wifi yake ya roho chafu.
Acha ujinga nawe. Yaani umeshindwa kuamini mapenzi kabisa. Shida nini Kombo?
Si kuamini, ni kujua hesabu ndugu yangu. Wakati sisi single tukilala tunasikia sauti ya Mungu. Ukilala utakuwa unasikia, we banda, pesa ya gesi iko wapi? We banda, unajua unga umeisha. We banda, kesho nafikiria tutavaa. We banda. Haya, nakuonya ndugu yangu.
Kombo bwana, mbona sasa wanikatisha tamaa baba?
Mimi nakutia moyo tu, moyo wa survival. Mapenzi ya siku hizi ni kama simu za Uchina, zina shine zikiwa mpya, lakini baadaye betri zinakufa ghafla. Utanikumbuka. Cheki Kombo, wewe tu ndio utakuwa best man wangu. Ati best man? Mimi nitakuwa witness tu. Ndio siku mambo yakigeuka nitakukumbusha vile tu ulitupa roho yako mwenyewe ha? Kama njugu za kukaranga barabarani.
Kumekucha, kumekucha.
Habari za kidiplomasia, wana wa taifa wa gredi ya tatu.
Mwalimu, hiyo kofia ni ya nani? Inaonekana kama imepitia vita vya sabuni.
Hii siyo kofia ya kawaida. Hii ni kofia ya kidemokrasia. Hii ni kofia ya mamlaka, heshima na uchaguzi. Na nini? Uchaguzi. Leo tunaanza jambo kubwa la uchaguzi wa rais wa darasa.
Kama uchaguzi wa nchi, mwalimu?
Ndiyo kabisa, ila hapa hakuna kampeni kwa posta. Kampeni kwa hapa ni kampeni kwa ahadi za vichekesho, ahadi za na za kipuuzi. Hapana, si za kipuuzi, ahadi za matumaini. Ahadi za nini wanafunzi? Ndiyo.
Mimi tayari ni rais, si mnaona kila siku namuongoza safu ya kuenda chooni?
Na unasahau kufunga zipu ya sketi yako kila siku. Rais gani huyo?
Tulieni, tulieni, tulieni. Kumbukeni, siasa si matusi. Siasa si nini wanafunzi? Siasa ni kampeni na ahadi za uongo za mambo usiyoweza kuyatimiza.
Yaani mwalimu, kuosha kuku miguu au kupaka upepo rangi.
Sawa kabisa bwana Timo. Je, mko tayari kwa uchaguzi? Mko tayari? Kama mko tayari, kwanza wanaotaka kuchaguliwa watajitokeza. Watafanya nini?
Kisha watauza sera zao. Wauze nini? Wauze nini? Kisha tutapiga kura. Sema kupiga kura. Halafu mnajua ni nini? Mnajua tutatangaza mshindi, tutatangaza mshindi. Na baada ya kutangaza mshindi tutamshangilia kwa vifijo na taulo la kupangusa jasho. Sawa sawa sawa.
Ukishakuwa rais unaruhusiwa kula mara tatu wakati wa kipindi. Aise, huyu Baraka anahitaji wizara ya chakula au wizara ya kuosha mikono kabla ya kula.
Yaani hamuishi vituko, tuwasikize wanaotaka kura.
Mimi nitaongeza muda wa mapumziko hadi dakika 90.
Mimi nitapendekeza pilau iwe chakula rasmi kwa somo la hesabu.
Mimi nitapendekeza siku ya kutofana homa.
Baby, niaje baby? Ah, mbona una jam jam? Kwani kuna shida gani baby?
Umeshinda hapo?
Baby, sasa swali gani? Kwani si unajua mambo yetu sisi kuchasharika hapa na hapa pale, toka timboni mimi kutafuta hapa na pale.
Mimi nimekupigia simu na ulikuwa hushiki, mbona?
Si wajua kazi zetu baby.
Kazi gani hizo ambao huwezi shika simu?
Kazi zetu zile. Sasa simu utaingia kwenye timbo na simu baby kweli? Simu lazima tunaweka kando.
Si.
Alafu nilipotoka nimecheck miss call, lakini hamna, hakuna chochote kwenye simu, hakuna vocha. Sasa ikabidi tu nikuje hivyo. Sasa ndio maana umejaa hivi.
Nimekasirika kwa sababu hata kama unasema uko bize, uko na kazi, wewe unatenga muda kidogo tu, julia hali mpenzi wako, wewe utashinda hadi jioni.
Umekasirishwa na nini? Sawa. Okay, sawa na, najua nataka nafaa nikujulie hali, nafaa nikupigie, nafaa nikuongeleshe, lakini ile kazi ambayo tulikuwa tufanya leo, kusema kweli, yani mdosi alikuwa hataki tusongelee simu, na sasa nikawa it's either nikose kuongea, nilikuwa nikose kimoja, nikose kazi ama nikufuate. Sasa nikaona kwa sababu unajua bibi yangu yuko nyumbani, nizingatie kazi, alafu jioni tutanyorosha mambo, usikasirike baby.
Mimi sijafurahia kabisa, sijafurahia.
Kwa nini? Sasa utakaje baby?
Mimi nataka ikifika mchana utenge muda kidogo, uongeleshe watu wako.
Siku zote nakuongelesha, leo tu ndo hali kazi imekuwa ngumu.
Juzi ulifanya hivyo, hata last week pia hivyo hivyo.
Lakini unajua kazi yetu ngumu baby.
Umebadilika bana, umebadilika, umebadilika kabisa.
Ah, sijabadilika baby. Si mimi yule yule tu siku zote, mwanzo mwisho ni yule tu. Eh? Mimi unajua nahangaika, si unaona jumba letu hili.
Mimi wapi?
Nahangaika nang'ang'ana kutafuta pale kwenye timbo angalau tupate.
Wahangaika, lakini sasa wewe huje na chochote.
Ah, lakini jioni naaja nasi. Si mimi mwenyewe nikirudi baby.
Wow.
Mimi nikisharudi mambo mazuri mbona.
Mambo mazuri. Umetuletea nini sasa baada ya kuwa busy?
Hapo kwenye kuleta kitu ndo mtihani. Kwa sababu mdosi amesema leo hatupati kitu.
Nini?
Lakini si unacheki vile nimehangaika baby.
Wapi?
Si unacheki. Lakini hela kesho tumeambiwa tutalipa.
We ni mwongo.
Si Mungu baby.
Wewe uliniambia kwa kila siku wewe ikifika jioni wapewa pesa. Sasa hivi unasema kwa hauna pesa. Huna pesa mbona?
Sikia baby.
Wewe.
Mambo yamebadilika. Mdosi amebadilika.
Mambo yamebadilika. Muda sasa ni ule ule wa kila siku.
Mdosi yule, lakini
Umefanya kwa muda gani huu? Hii kazi.
kazi nimefanya muda mrefu. Lakini mdosi amesema kwamba kuna cheki yake alikuwa anasubiri, so hajatoka, lakini kesho pesa zaingia. Kesho twala kuku baby, twala kuku nakwambia, shukura wangu. Oh, kesho bwana twala kuku. Eh? Kesho mambo mazuri.
Hizi ni hizi stori zako za jaba.
Si za ajabu.
Ni za jaba hizi.
Si za ajabu. Na unaona hili jumba hili, twasimamisha gorofa hapa. Ngoja, ngoja baby, nipe muda kitu kidogo.
Wapi?
Ah, usijali baby.
Na kazi ni ya tumboni. Tusimamishe gorofa.
Timbo timbo, kesho mimi mwenyewe nakuwa mmiliki wa lile timbo, wajua.
Kesho timbo langu nakwambia. Kesho timbo litakuwa langu. Na hii jumba hili hata unaona hili twainua.
Utainua ikae bungalow.
Nipe muda baby. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, mimi sina mtu mwingine, wewe wangu tu, niko moyoni siku zote.
Wewe bora wewe wasema ukweli.
Sasa wanaona kama na nguvu zenyewe za kwenda kuhanya nazitoa wapi?
Wapi?
Maanake kama maisha yetu ndo haya jamani, mawe timbo lenyewe la ninyonya.
Zile kidogo ambazo unabakisha ukitoka timboni, ndo waenda huko kwengine.
Nikija hapa wewe mwenyewe ndo huyo usiku kucha wanyonya. Sasa kweli nitapata nguvu za kwenda nini?
Wapi?
Sina nguvu.
Hizo wewe mnasema tu hivyo, lakini gani?
Nguvu niko na nguvu za mambo mawili haya. Timbo na wewe. Na zote ni timbo hizo.
Wewe hapa. Timbo gani hiyo? Unaweza tafuta timbo nyingine ya tatu.
Zote timbo.
Mbona ukuje na pesa?
Mbili.
Alafu unakuja late kila siku. Ndio unakaa uko na timbo nyingine ya tatu.
Ni Hapana, timbo zangu mbili. Mawe na hii. Basi. Yaani usiwe na wasiwasi. Story kwisha. Sawa babe. Nakupenda.
Mimi huwa nakuamini lakini wewe ukikaa hivi sawa pia.
Hapana. Mimi nakupenda na hakuna siku nitakutenda. Mimi nakufana wewe. Wewe tu umemaliza tu na dedi.
Kwa nini?
Ukiona tu na dedi tu nasikia tu.
Hello, I'm Patricia, aka Mekifindiko.
Hey guys, I'm Teacher B, aka the Village Boy, aka Baba Kifindiko, Chamodo Family, Chamodo TV, and we request you wherever you are,
You kindly subscribe to Chamodo channel
where you'll be getting amazing entertainment from Chamodo Family.
Family.
We love you all.
We love you guys. Mwah.
Subscribe, like, comment, and remember to share.
Kisses. Hello.
Hello mpenzi wangu.
Hello honey.
Yes my love.
Hello darling.
Na mpenzi.
Hello my baby boo.
Aki wewe mpenzi jamani.
Hello my sweetheart.
Yes darling.
Hello my lollipop.
Naona una mpango wa kunifanya chizi.
Hello my sweet baby.
Ah, no, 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 no. You are too much baby.
Hello, how are you? Uko aje? By then nimekumiss. I miss you so much. Yaani tangu nikuone juzi jo, unitafuti. Ah, unasema? Oh babes, like you don't wanna hear my beautiful voice. Hutaki kunisikia kabisa. You don't wanna hear from me. You don't want to hear my beautiful voice, like for you just don't miss me. Nimekumiss.
Nakumisi sana mpenzi wangu.
Unasema ni polepole. Kwani uko?
Si unajua tena niko na mke tena.
Ah, hadi unaniambia nisikupigia usiku wewe. Tangu lini ukakuwa hivyo?
Wow. Nilikwambia usiwe unanipigia nyakati za usiku. Ah ah. Ndio.
Si uliniambia mi ni wako kuzikana bana. Ah, we vipi? Mbona uko hivyo naye? Wabadilika. Mi nakupenda, nakupenda na mi kwako sibaki. Nakupenda. Atuko karibu na nani? Si uliniambia utanifanya niwe mke mwenza wake?
Oh yes.
Mbona nificha ficha? Bali sasa sipendi kukufichwa mimi.
No, I just love you so much. No, I can't do without you. I can't do without you, darling. Like, I can't just do without you. You are my favorite person. Ile mapenzi unanionyesha, aki, I can't leave you. Siwezi. Siwezi. Kuwe jua, kuwe mwangaza, kuwe nini. I can't just leave you. Songa, unaniambia tuko karibu na wife. Mimi si nitakuwa mke mwenza wake. I'm gonna be a second wife. And second wife lazima umpe malavidavi yote. Na usiniletee. I just love you. Kwanza ile love wenu show, sijaipata ingine huko nje. Aya.
Nakuomba unisikilize kwa makini mpenzi. Sema kweli, usiku na mchana mimi nakuwaza wewe tu. Nasikia vibaya uko mbali na mimi, lakini sina budi, ila lazima tuwe na uvumilivu ili mapenzi yetu haya yaweze kufanikiwa. Usione ni kama sikujali, ndio nyakati zingine inabidi nina kimya, lakini nakuomba uelewe kwamba wewe umeubeba moyo wangu na nimekubeba moyoni mwangu. Don't worry my baby, I love you so much and I miss you. I will always wish to be with you. Lakini lazima uelewe kwamba mimi ni samaki ambaye niko na mengi ya kukwambia kila wakati, lakini elewa niko na maji mdomoni baby. I understand. Yes darling. Usijali mpenzi wangu. Nyakati za usiku itakuwa vigumu kuwasiliana baby, kwa hivyo nakuomba usiwe unanipigia wakati huo. Yes. Oh no. Oh yes baby. Yes darling. Ya, niko karibu naye na singetaka ajue kwamba naongea na wewe. Yes. Okay. Kila wakati nakuwaza na nakupangia mambo mengi mazuri. Usiwe na wasiwasi darling.
Nauelewa wasiwasi wako mpenzi. Najua kila wakati unatamani nikuwe pamoja na wewe hapo, lakini fahamu mpenzi, mambo mengine ni magumu, ila ninachokuomba ni kwamba ukuwe mtulivu.
Wakati mwingine utavumilia mpenzi, utaniona.
Hapana, I see, like, no. Me, I'm not feeling. Sitaki kabisa. Hapana.
Mambo yote yatakuwa vizuri na kuahidi mpenzi wangu, usiwe na wasiwasi, usione kwamba mimi sikuwazi na kujali na kufikiria kila wakati. Na kuahidi nitakuoa na nitakufanya mke wangu wa ndoa. Don't worry my baby. I understand. Hata ingekuwa mimi ningekuwa na wasiwasi tu kama wewe, but I promise you baby. Unaikumbuka ile ahadi yangu mpenzi?
Yeah, nakumbuka, but si unajua. Okay, umesema nikate utanipigia?
Yes, I'll call you. I love you.
I love you so much.
Thank you baby. Vipi mama? Ah, habari ya siku. Mimi sana leo kukanu.
Ah, huyu naye.
Ah, si M-Pesa tu, message tu za kawaida za M-Pesa.
Pesa ya kupigia simu.
Haya, kwani simu ni message tu. Msimana ni message tu. Wewe wana picha mtu wangu, unaona mambo mazuri. Kwani ile pesa kila siku M-Pesa za tuna message.
Ah, lakini yako imezidi. Siku moja nakushukuru sana. Ah, hivi mambo yako sielewi.
Ah, wacha. Angalia. Chapu tamu hapa leo.
Leo pale kazini bwana, bonge bonge la video, nikasema mke wangu hili lazima ataliona hili. Eh? Na hata usianze tena video bonge bonge na watu.
Tutajua tu.
Ah, sikia. Nyimbo za kumtukuza Mungu ndo zangu. Unaonaje sasa hawa waimbaji, mke wangu?
Uko sawa.
Nataka wewe nao wewe unachangamkia hivi ngoma.
Ah, basi hata pia ni yule nguo kama zao. Angalia kila siku mimi madera tu jamani.
Ah, sasa si haya madera haya.
Si madera haya.
Madera tu. Eh.
Angalia hili ni dera, angalia venye yamependeza.
Kwa hivyo kupendeza hivyo utacheza.
Eh.
Ah, sasa usiwe na wasiwasi, acha tu mwisho wa mwezi tu mshahara unaweza vaa zimetoboka toboka hivi.
Mambo gani haya mpenzi?
Ah,
Yameanza lini haya M-Pesa?
kwani mpesa ina nini? Pesa zimeingia hizo.
Pesa zaingia ikipiga simu. Hebu shika tusikize.
Ah, ah, hapana. Ah, sasa simu za mpesa hazishiki.
Anataka tumsikize ni nani huyo M-Pesa? Mbona yapiga haingii message tena iko na emojis emojis.
Ah, ah, mke wangu sasa unaona
Yalianza lini jamani? Mimi sitaki niambie vizuri alianza lini haya.
hizi nyimbo hizi.
Wewe mwanzo siku hizi waje usiku usiku. Mambo kazi gani? Ukija hata hutaki tena story na mimi.
Ah, ona mke wangu ona.
Mimi hata siangalii kweli nimechoka.
Twajibana hapa hapa, twajibana hapa hapa, wako wangu, wako wangu, wako wangu. Sharing is caring, sharing is caring. Oh my God. Eish. Hey, jamani, mtoto mrembo, mtoto mashallah, mtoto mtoto welo welo, mtoto mrembo, mtoto mashallah, mtoto yani mrembo tu, mtoto mtaita mzuri eh.
My lord, I wonder.
Mtoto mashallah, mtoto rangi ya hudhurungi hudhurungi.
Eh?
Pesa M-Pesa kila siku, acha niangalie pesa. See my shoulder. Oh my goodness. Been long. Oh my God, gosh, shit. The person I missed is now calling me. My baby. Oh, my darling. Eh? I can't sleep without this. Yes. I just want to hear his lovely voice.
Hello.
Hello. Hello.
Habari yako? Kwani hii ni M-Pesa customer care?
Hey. Guy. Kwani mwenye simu wako? Hey, I don't wanna talk to you. Nataka kuongea na mwenye simu. Mbona unanipigia wewe? Wewe ndo mwenye simu?
Mbona naona kila siku wampigia bwanangu kila siku simu. Hati nani? Nyumba ndogo. Nyumba ndogo na kusema nini? Wewe mwenyewe nani? Hati ni nani wewe?
Sasa.
Hati wewe ndo mwenyewe, mwenyewe ndo nini? Wewe mume wa mtu sumu wewe, nikakushika wewe. Dada deki wewe. Kichwa kisokuwa na mkia. Mbwa wewe.
Nataka kuongea na mwenye simu, si wewe tafadhali. Kwanza umenipigia kama nani?
Umenipigia kama nani? Unanitusi. Like, you have the audacity of abusing your fellow woman. Unanitusi kwa nini sasa? Mbona unanitusi actually? Eh? Mbona unanitusi? Unanitusi kwa simu. Sikuje kwa ground. Njoo kwa ground. Just come face me like a woman. What you are carrying is what I'm carrying, baby girl. Unaona mpaka nakuita baby girl, nakupandisha hadhi ambayo hufai.
Nitakurarua, nitakuvuruga wewe. Mwanamke kama hujiamini, tafuta mume wako, acha kuingilia wanaume wenzako.
Wanita mbwa. Wanita mbwa mimi. Eh? Kwa sababu ya mwanaume. Eh? Hujui kwa taarifa yako, sharing is caring. Nakusaidia mwanamke washindwa na ndoa yako, alafu waniletea nyoko nyoko hapa. Nyoko nyoko zisizofaa kwa sababu ya mwanaume. La kushinda mwanaume mzuri wa kushinda, maanake nakusaidia mzuri, wampea kelele mwanaume afika kwa nyumba, wampea maneno 10, maneno 20, mwanaume maneno elfu na elfu, na hata haja kuongelesha. Mwanaume ni kudekezwa na kufunza basi na kusaidia. Hiyo ndoa ingekuwa imeanguka kitambo. Funga mdomo. Mimi basi akija kwangu namdekeza, namulisha, namvisha, namuogesha. Nani asikopenda hivyo? Nani asikopenda hivyo jamani? Jua kushinda mwanaume mzuri yule, nampikia, shindwa mpaka kumpikia, nampikia, namlisha tena, nampikia vizuri kila siku, si mama malenge, si mama malenge. Mimi nampea kahawa, nampea njugu, nampea muhogo wa kukaangwa. Oh, ampikia nini? Oh, ampikia nini? Yuanukia marashi akija kwako, yuanuka vizuri, yuanukia vizuri. Wewe anakuja kwangu kama yuanuka beberu, yuwa kushinda. Hata kumwogeshea bwanako vya ndani vya kushinda. Lione mwanamke, ndoa ndoano, ndoa ndoa, ndoa imekushinda. Halo, basi nakusaidia. Kwani tu si mbwa, njoo nione nilivyo mrembo, mashallah. Wamtusi nani mbwa? Mbwa miguu miwili huyu. Mbwa kakuibia bwana, sio? Mbwa kakuibia bwana, sio? Wanichekesha mbona? Mbona nichekesha eh? Nakujua bwanako yonipea siri zote. Yoniambia mpaka ile sekita nyingine ya kushinda ni ile tu moja. Wengine hapa tuwapea style deadly deadly. Style ni deadly deadly. Tuna finish kumalona kudonjo. Halo. Oh. Basi jifunze na kusaidia. Basi kwa taarifa yako naja kukaa na wewe. Ndoa ndoano na kusaidia. Hakuna mme wa mwanamke mmoja huku nje. Mme ni wa kila mtu. Yuwa kushinda. Basi nakusaidia. Jua mimi ni mke mwenza, hata hivi nina ujauzito namzalia. Ulishindwa kuzaa mtoto kijana namzalia, wewe kashindwa, ukashindwa. Lione, lione. Halo, sikia sauti hii ya kumtoa nyoka pangoni. Yako, yako jamani. Msichana mzuri huyu mbona, na hata sijipaki kitu mimi. Mtoto na chareli, mtoto na chareli. Natural. Basi huyu ni wangu, huyu ni wako, wewe wako ni nani? Ni wetu sote. Jua hivyo, jua hivyo, jua hivyo. Na mimi ni mke mwenza wako, natolewa mahari, mimi hata nafungiwa harusi, we kachukuliwa usiku, kaolewa hivyo hivyo, mimi nimetolewa mahari. Halo.
Mwanamke hata hujui tulitoka wapi na wewe mwanamume wangu. Sasa umeona ng'ara ng'ara ndio jifanya ati wako, wako wa nani wewe? Wewe mwanzo sikupate wewe mwanamke wewe, sikupate, nitakuvuruta, nitakung'oa hizo nywele zako. Hata kama una nywele sura tu wewe, mbwa wewe.
Hi babes.
Biboko na?
Nini baya baby, mbona unaleta utani?
Nakuuliza biboko ni nani?
Alafu silewi ndani.
Unatoka wapi?
Kama kawaida nimetoka nyumbani kupata wewe kutembelea mpenzi wangu.
Kama kawaida kutoka kwa hiyo kidudu mtu wako wakamchafu kweli, ona mpaka umva maeboebo.
Ah, baby, sasa vipi hizo? Sasa si
Bebu wako ni nani?
Si ni wewe darling.
Usinishike mimi, mbona nasikia kama mkono wanigwara leo?
Kwani
Usinishike.
kuna nini? Shida.
Hivi kwani unakuwa umesave M-Pesa wewe?
Kwani leo nataka kuzungumza pale.
Ah ah. Funga domo, funga bakuli.
Sasa si tungeingia ndani tukazungumza.
Hakuingiliki hapa, si Red Cross.
Ah, mke wangu nawe.
Wewe mke wangu basi kamwacha huko, kanipigia simu leo akaniambia umesave M-Pesa. Mimi nikawa M-Pesa wako.
Amepiga simu?
Kanipigia simu kaniambia mimi ni M-Pesa.
Saa ngapi?
Mimi ni M-Pesa.
Saa ngapi?
Wala usijue maana mimi si mwendo wazimu, mimi akili yangu iko 100%.
Wewe.
Kanipigia simu kaniambia umesave M-Pesa.
Ah, lakini mambo ya kusave pesa si unajua sikukuja.
Tangu lini nikawa M-Pesa mimi? Mimi ni hani. Mimi ni dali.
Sikiza my darling. Mimi nimekusave pesa ili tuzuie rabsha pale nyumbani. Si unajua yule mke wangu maneno hayaishi kila siku maneno maneno. Sio nikakusave pesa ili kwamba asije akajua kwamba no, kuna vile na mahusiano na wewe.
Viingilia hapa vyatokea hapa.
Kwa
Nikaitwa mbwa mimi. Kwa hivyo mimi naja kwa hicho kinyangarika chako naja kula matakataka.
nani? Ah,
Naitwa mbwa. Naambiwa nitafute mume wangu.
si tumeitwa mbwa.
Hii senchari hii niambiwa nitafute mume.
Pole pole
Ha?
pole baby, pole pole
Mimi ulikuja hapa mpaka kitambi hakikuwa sahi kiko. Na kulisha, na kudekeza, na kuogesha.
pole baby, pole pole baby,
Kuvioni huku waja kuviona huku. Jamani, ndio maana waja kwangu mvaa maeboebo, ukitoka hapa na kununulia kiatu kizuri.
pole. Ah, ah, nisikize baby, nisikize baby,
Ha? Bebi umeisha jamani, kubebi uishe. Niite jina langu Kipusa.
nisikize.
Jina langu ni Kipusa, ulisahau?
Sasa tufanyisha hasira hivyo tutafanikiwa kweli?
Kufanikiwa tulifanikiwa kitambo, ndo maanake basi mtoto yuaja. Basi hata kile kipande cha shamba utaenda nikatia, maanake mimi naye takupeleka mbele.
Sawa sawa, hiyo haina shida, lakini mambo ya hasira tuweke chini kwanza, na haya mambo ya mke wangu niachie mimi, mimi nitadili naye, nitamkomesha kwanza. Ameshika simu mbwa kwanza, hata nakufikia wewe kweli anakuta.
Kanitambua, kanita majina yote mabaya. Ai, mimi sijui, labda kamwambie, maanake huko kaniambia yuani dhara. Wacha kani.
Sasa baby, mimi naomba ukuwe mpole. Kama mke wangu kakupigia simu, atanieleza kwa nini amekupigia simu, kwa nini ameshika simu yangu, kwa nini nimekupigia, kwa nini nimekutusi. Hayo tutamalizana, lakini naomba unisamehe kwa hilo.
Piga magoti, piga magoti.
Ah, baby, basi
Piga magoti kama wanipenda. Basi rudi ulivyotoka, usipiga magoti, piga magoti hapa chini. Piga magoti.
wacha basi tu nikadili naye tu.
Piga magoti utoke bure, rudi penye umekuja. Ndio hiyo njia, huwezi sahau, rudi nayo.
Saa ya mapenzi kama kitumbua kishaingia mchanga hapa, manake tayari mke wangu kashajua mpango wa kando nao leo. Sasa hili shimo langu nimelichimba mwenyewe sasa, na lazima nitafute mbinu muepeshe, la sivyo